Ujibuye kwa moto, ujibuye kwa moto. Baba Bwana, Bwana mwaminifu, usikiaye, usikiaye maombi, ujibuye, ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye, usikiaye maombi, ujibuye, ujibuye kwa moto. Bwana, Bwana mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, mwaminifu, Bwana mwaminifu. Ongea naye, ongea naye, ongea naye. Bwana, peleka maombi yako kwake. Karabashaka. Bwana, Bwana mwaminifu. Hebu fungua kinywa chako, sema naye, mwaminifu yuko hapa. Peleka maombi yako sasa, haja ulizo nazo za kwako binafsi, za kwako za kifamilia. Yuko Mungu ajibuye, yuko Mungu ajibuye, yuko hapa kwa ajili ya kukujibu tayari. Hebu fungua kinywa chako. Anasema laiti kwamba watu wangu Israeli wangalifungua vinywa vyao, ningewaliwadhini watesi wao kwa upesi. Hebu ongea na Bwana, peleka haja, peleka hoja, mweleze Bwana mahitaji yako, mwambie Bwana kile unachopitia, kama ni kwenye familia yako, kama ni kazini, kama ni afya, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye uchumi, mwambie Bwana anasikia. Ni majira haya, yupo ajibuye maombi, yupo ajibuye maombi, yupo ajibuye maombi. Na wewe uliyeko online, ungana na sisi. Na wewe uliyeko online, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema na Bwana, peleka haja yako. Baba wa mbinguni, sikia, tunaleta haja zetu, mimi na huyu mama, mimi na huyu dada, mimi na huyu kaka, mimi na huyu baba, mimi na mtoto huyu. E Bwana, tunaleta mbele zako Bwana uliye mwaminifu, tunaleta haja zetu, tunaleta haja zetu. E Mungu wa mbinguni, usikiaye, e Bwana usikiaye, sema na Bwana. Mama, fungua kinywa chako, hata kama ni kwa machozi anakusikia, hata kama ni kwa namna yoyote, mwambie Bwana anasikia, mwambie Bwana anasikia hilo tatizo lako, hilo tatizo la kifamilia, hilo tatizo la mtoto wako, hilo tatizo la mumeo, hilo tatizo la mkeo, hilo tatizo la watoto, hilo tatizo la kiafya, hilo tatizo la kiuchumi. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, kwa kuwa wewe ni Mungu unayesikia. Ninakuja mbele zako majira haya, kutana na haja za mioyo yetu, kutana na haja za nafsi zetu. E Bwana, tuko hapa tunapaza sauti, kuna mahali e Mungu tunakuomba utuonekanie. Tunaomba kwa ajili ya kanisa, tunaomba kwa ajili ya kanisa. Omba, omba uliyeko online, omba uliyeko hapa ndani, fungua kinywa, sema na Bwana. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya afya yako, omba kwa ajili ya watoto, omba kwa ajili ya uchumi, omba kwa ajili ya nyumba yako, omba kwa ajili ya kazi, omba. Baba tunakosea, Baba tunakuomba, Baba tunakosea, mkono wako Mungu wa Israeli ukakutane nasi, Ukakutane na maisha yetu, ukakutane na mambo mazito tunayoyabeba, tunayoyapitia.
Goodluck Sandy TV. Tunapenda kukaribisha kwenye kipindi Hii ya leo ambapo mchungaji atakuwa akifundisha kuhusiana na somo linalohusu kusamehe na kuomba roho ya msamaha ndani yako.
Wewe umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Tunakuomba ukapata kushare video hii na ukasubscribe, uka like, na zaidi ya yote ukapata kushare na somo hili kwa ndugu jamaa na marafiki.
Ninaomba na huyo mama, ninaomba na huyo dada, ninaomba na huyo kaka. Iko mizigo Bwana tumeibeba, tunaileta kwako.
Ubarikiwe na karibu katika kusikiliza somo hili.
Tunaomba majira haya kwa neno la Bwana na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu ukatuondolee, maana umesema wewe unajishughulisha sana na mambo yetu, hujishughulishaye na mambo yetu, hujishughulishaye na biashara, hujishughulishaye na haki zetu. Bwana, iko haki iliyochelewa, iko haki iliyokawia, iko haki tuliyonyang'anywa, iko haki tuliyonyimwa, iko haki. Hebu simama mahali ulipoendelea kuomba, mwambie Bwana ile haki yako iliyochelewa, iliyonyang'anywa, iliyopotea, unauomba msaada wake, maana yeye ni wa upendo, yuko hapa, anakupigania, anaenda kuitetea haki yako, kuifungulia mlango hiyo haki. Mungu wa Israeli, Mungu unayetawala, Mungu usiyeshindwa, ujibuye kwa moto, jibu majira haya. Bwana, huyo anayepitia mahali pa kuonewa na wachawi, amechimbiwa shimo ili atumbukie, ili aangamie. Baba, msaidie asiangamie, amechimbiwa shimo la mauti. Wako waliomchimbia shimo, Mungu wa Israeli, usimwache akaangamia. Wako waliochimbia shimo maisha yetu, uhai wetu, vipawa, karama, maisha yetu, e Bwana. Wako waliotuchimbia shimo, Mungu wa Israeli, majira haya tusitumbukie. Tunakusihi Bwana, ututetee, utupiganie, utuvushe, ututoe kwenye hayo mashimo ambayo adui zetu wametuchimbia. Wako wachawi wametuchimbia, wako waganga wametuchimbia, wako wenye hila wasiotupenda tukionana, tukionekana, tukiishi. Wako watu wanaotamani waone tumevurugikiwa, tumeangamia, tumeteketea, tumepotea. Bwana, tuko hapa tunainua sauti zetu, usiwape sawasawa na matakwa yao, usiwape sawasawa na hila yao, maana Bwana wamefumbua vinywa ili kutupiga, ili kutuangamiza, ili kuliangamiza kanisa lako. Bwana, majira haya tuko mbele ya madhabahu yako, tunakuomba nyosha mkono wako. Yuko mfanya biashara anayekulelea, maadui wamepambana na hiyo biashara na huo mtaji. Bwana, wanataka kuiua, ninatuma msaada wako kwa huyo mfanya biashara. Mungu wa Israeli, msaidie, mtoe alipokwama, mtoe anaposhindwa, mtoe ambapo mtaji unateketea. Nenda kwa huyo mmoja, Bwana, kwa huyo mwenye mtoto, mwenye watoto ambao wamefuatiliwa na adui, amewavamia, nena lituma neno lako likawasaidia watoto wake. Mungu, kwenye ibada hii tunakosea, fanya njia kwa wasio na njia, wafanyie njia jangwani kwa jina la Yesu Kristo, wafanyie njia jangwani kwa damu ya Yesu Kristo, wafanyie njia, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni mfalme. Ninainua madhabahu yako, ifanyie tena njia. Bwana, kusudi lako lisiangamizwe na adui kwa hila na hasira yake. Mungu wa Israeli, ninakuomba nyosha mkono wako ulitetee kanisa lako, uyatetee madhabahu yako, Utetee familia zetu, utetee familia yangu. Kama kuhani wa madhabahu, ninainua mikono yangu nikikusihi Bwana, msaada wako ukaachiliwe kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Saidia kila moja. E Bwana wa mabwana, tunapaza sauti, tunapaza sauti. Ongea na Bwana, paza sauti, mwambie Bwana, niko hapa, usinyamaze, usinyamaze. Hata ile haki yako iliyokawia, Mungu anaiachilia kwa neema, kwa nguvu zake, kwa utukufu wake, anapita kukufanyia wepesi. Kandarabakora, kandarabasaya. E Bwana, sikia, sikia, wako wagonjwa, waponye, waponye, wasaidie, wape neema. Sikia sauti za maombi yetu majira haya, sikia sauti za vilio vyetu. E Bwana, usinyamaze. E Mungu wetu, usinyamaze. E mwaminifu, usinyamaze. E Bwana wa milele, usinyamaze. Tusaidie Bwana, tuonekanie Bwana majira haya. Iko neema ya Mungu juu yako mama, iko neema ya Mungu juu yako dada. Haijalishi wamekuzuia, wamekudhulumu, wamekupiga, wamekukanyaga, msaada wa Bwana umeinuka kukutetea, kukupigania, kukusaidia. E Bwana, e Bwana, ujibuye kwa moto. E Mungu wetu, e Mfalme, ujibuye kwa moto. Tunakosea, usitunyamazie, usitutupe, usiwe kama kiziwi mchana wa leo, usiwe kama kiziwi mtu moja moja, usiwe kama kiziwi kwa huyo anayekulilia, usiwe kama kiziwi Mungu wangu, Baba yangu. Mchana wa leo leta majibu kwa watoto wako, leta majibu kwa maisha yetu, leta majibu. E Bwana wa mabwana, usiwe kama kiziwi, usiwe kama kiziwi, usiwe kama kiziwi. E Mungu wangu, e Baba yangu, e mwaminifu, e Bwana, usikiaye kuomba, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. E Bwana, usikiaye kuomba, e Bwana, usikiaye kuomba, jibu maombi ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena Bwana, utufundishe, useme nasi kwa maneno yako yenye uzima. Karibu Roho Mtakatifu, Roho utiaye uzima, ninakukaribisha na maneno yako, kayaachilie kwa kila mmoja katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Karibu keti. Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo linalosema jifunze umuhimu wa kusamehe na kuomba roho ya msamaha ndani yako. Tuna somo linalosema jifunze umuhimu wa kusamehe na kuomba roho ya msamaha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha ni nini? Msamaha ni uamuzi wa ndani wa moyo wa kumwachilia mtu aliyekukosea bila kuendelea kubeba chuki, Hasira, uchungu au nia ya kulipiza kisasi. Ninaenda kwa haraka kidogo. Msamaha ni uamuzi wa ndani wa moyo wa kumwachilia mtu aliyekosea bila kuendelea kubeba chuki, hasira au nia ya kulipiza kisasi. Waefeso 4 mstari wa 32. Waefeso 4 mstari wa 32. Unasema hivi, tukianzia mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema msamaha ni uamuzi wa ndani wa kumwachilia mtu aliyekosea bila ya kuendelea kubeba chuki, hasira, nia ya kulipiza kisasi. Na kwa lugha ya maandiko tumeona Mungu akisema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano viondoke ndani yenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena anasema iweni watu wafadhili ninyi kwa ninyi. Alafu anasema wenye huruma mkisameheana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposamehe kibiblia, kiroho, sio kusema kosa halijakuumiza. Unaposamehe kiroho au kibiblia, sio kusema kosa halijakuumiza, wala haina maana ya kusahau kilichotokea. Bwana asifiwe. Na watu wengine wanaambiwa samehe na kusahau. Kusahau ni ngumu. Kama mtu kusamehe anashindwa kusahau, inakuwaje? Bwana asifiwe. Tunaposamehe unatakiwa kufahamu msamaha sio kusema kosa alikukuumiza, wala sio kusahau kilichotokea, wala sio kuhalalisha kilichotokea. Bwana asifiwe. Hatuhalalishi ule uovu, wala sio ruhusa ya kumruhusu mtu aliyekuumiza aendelee kukuumiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha moja ni kuachilia uchungu moyoni. Ni kweli umeumizwa, ni kweli umefanyiwa mabaya, ni kweli umetendewa hila. Sasa unaachilia uchungu moyoni. Bwana asifiwe. Tukisoma Mathayo, tukisoma Luka 6 mstari wa 36 na 37. Luka 30 na 37. Tusome pamoja Luka 6:36 37. Kama tumepata, naomba tusome pamoja. Luka 6:36 na 37. Tusome mistari inasemaje? 1 2 3.
Luka 6:37. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiwa. Yesu asifiwe. Tuna pamoja, kila mmoja asome. Basi iwe na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, na hii nataka uichukue. Msamaha ni nini hasa? Msamaha ni kuachilia ili uachiliwe, kuachilia uchungu ulionao ndani yako. Haina maana ya kwamba umesahau alichokutendea, lakini unaachilia uchungu. Eleza faida baadaye. Bwana asifiwe. Msamaha ni kumwachia Mungu haki ya kulipa kisasi yeye. Maana tunashikilia hali ya vitu ndani yetu. Ukishikilia unaruhusu kushindwa Mungu kuingia kati. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Msihukumu, usishikilie ile nafasi, maana utahukumiwa. Sasa ili usaidike, usihukumu wewe, samehe ili Mungu apate nafasi ya kulipiza kisasi kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasamehe, unaachia. Hebu angalia mwenzako, mwambie umesamehe au umeshika kisasi. Hebu soma Waebrania 10. Waebrania 10 29 na 30. Waebrania 10 29 na 30. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twajua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na Bwana atawahukumu watu wake. Bwana asifiwe. Ukihukumu unaondoa nafasi ya Mungu kukusaidia kulipiza kisasi. Ukisamehe unafungua mlango wa Mungu kukusaidia kulipa kisasi. Bwana asifiwe sana. Sasa samehe, achilia. Msamaha ni kumwachilia Mungu, kumwachia nafasi ili aweze kukulipia kisasi. Lakini maana nyingine ya kusamehe ni kuamua kuishi bila mzigo wa chuki ni mwako. Ni kuamua kuishi bila mzigo wa chuki moyoni mwako. Leo kwa kanisa letu ni siku ya mapendo. Bwana asifiwe. Jana ilikuwa Valentine na leo kwa kanisa siku ya mapendo. Na wazo kuu ni upendo. Na ombi kuu katika ibada linasema Roho wako tumiminie upendo, sisi ambao hatuwezi kupenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana mtu kuamua kuishi na mzigo wa chuki, na ni vigumu sana mtu kuamua kutokuishi na mzigo wa chuki kwa kushindwa kusamehe.
Muulize mwenzako, mwambie una mzigo wa nani? Mshike, mshike, mwambie una mzigo wa nani? Na mzigo wa wifi, na mzigo wa shemeji, na mzigo wa mama mkwe, na mzigo wa baba mkwe, una mzigo wa mke, una mzigo wa mume, una mzigo wa ndugu yako. Achilia. Bwana anasema hivi, kuamua kuishi bila mzigo wa chuki moyoni mwako. Ebrania 12 mstari wa kwanza. Ebrania 10 mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Bwana asifiwe. Na tuweke kando kila mzigo mzito. Hebu mwambie mwenzako, weka kando huo mzigo. Mwangalie usoni. Mwambie weka kando kila mzigo mzito. Nani umewaweka moyoni? Bwana asifiwe. Leo siku ya upendo nimesema nizungumze kusamehe. Nimesikia ndani sana kusukuma kusema kusamehe. Maana hakuna upendo kama hakuna msamaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kila mzigo moyoni mwako, kila mzigo wa chuki ondoa. Ni kuruhusu hatua ya uponyaji wa moyo wako. Samehe ni kuruhusu hatua ya uponyaji wa moyo wako. Usiposamehe unaondoa uponyaji wa moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka, msamaha unatokana na tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu. Msamaha unatokana na tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu. Na huu ni uwezo wa rohoni wa kupenda hata pale ulipoumizwa na ulipopuuzwa. Amen. Bwana asifiwe. Wangapi mlishawahi kupuuzwa alafu mkaweza kupenda? Wangapi mlishawahi kupuuzwa? Ulishawahi kuumizwa na mtu na bado ukaweza kumpenda? Hebu inua mkono juu. Bwana asifiwe. Anasema mchungaji, unasema nini leo? Unafundisha kitu gani? Niumizwe alafu nipuuzwe na bado nipende. Huo ndio msamaha. Bwana asifiwe. Msamaha ni hali ya tabia ya uungu. Mtu amekuumiza, mtu amekupuuza, lakini bado unampenda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Bwana asifiwe. Kama Bwana angehesabu maovu, ni nani angesimama? Kama Bwana wewe ungehesabu maovu yetu, simama, angesimama. Nani angesimama mbele yako? Alafu anasema kwako wewe kuna msamaha ili uogopwe. Bwana asifiwe. Mtu yoyote mwenye msamaha ndiye anayefungua mlango wa kutisha, wa kuogopwa.
Usipokuwa na msamaha, unafunga milango ya watu kukuhofu. Ukiwa mtu korofi na watu wanakutunishia, si hutaki kusamehe. Lakini ukishakuwa mtu mwenye kusamehe na watu na wao wanafanyaje? Wanaingiwa hofu. Imekuwaje amenisamehe? Mbona kitu hiki ningetendewa mimi? Ningeua mtu. Ningemchimbia mtu shimo. Imekuwaje? Wale unaowasamehe wanafika mahali wanashangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako mwambie, ondoa kila mzigo ndani ya moyo wako. Mwangalie usoni tena mwambie, ondoa kila mzigo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kujua unaposamehe, msamaha haumkomboi aliyekukosea tu, bali unakukomboa wewe uliyekosewa. Narudia, ni muhimu kujifunza hii. Msamaha haumkomboi aliyekukosea, bali unakukomboa wewe uliyekosewa. Ukishindwa kusamehe, unajiua wewe, unajichinja wewe, unajiangamiza wewe. Ukiruhusu hali ya uchungu baada ya kukosewa ikae ndani yako, unajiangamiza wewe. Kwa hiyo msamaha una benefit zaidi kwa yule anayesamehe na sio yule anayesamehewa tu. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako mwambie una benefit kwako. Mwangalie usoni tena mwambie msamaha una benefit kwako, una faida zaidi kwako. Wewe ukiamua kutokusamehe juu ya situation yoyote, ya hali yoyote, anayepoteza ni wewe, sio yule ambaye amekukosea tu. Wote mtapoteza, lakini wewe unapoteza zaidi usiyesamehe. Lakini usiposamehe ukaweka uchungu ndani yako, unakufa. Ayubu 21 mstari wa 25. Ayubu 21 mstari wa 25. Hebu tusome kama tumepata kwa pamoja. 1, 2, 3. Mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Hebu tusome, soma tu. 1, 2, 3. Mwingine hufa katika uchungu wa moyo, asione mema kamwe. Oh. Mtu yoyote ambaye anashikilia uchungu na anashindwa kusamehe, ameshikilia kitu kinachomuua na kinachomzuilia asione mema. Watu wengi hawapati mema kwenye maisha yao kwa sababu wana hali ya kutokusamehe, wana uchungu ambao unaachilia mauti kwao na unazuia mema kwao. Ukikosewa, samehe kwa faida ya kwako uliyekosewa na kwa faida ya aliyekosea. Usiposamehe, unaweka uchungu unakuua. Nasema wengine wafa kwa uchungu wa roho zao na wanakosa kuona mema kwenye maisha yao. Hebu muulize mwenzako, mwambie, kwa nini uzuie baraka kwenye maisha yako kwa kutokusamehe? Mwangalie mwenzako, mwambie, kwa nini? Kwa nini ukae na uchungu ushindwe kula mema ya nchi?
Kwa nini ukae na maisha yako ukae na uchungu, ushinde kula faida za nchi hii? Duniani hapa kuna baraka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kuna manono ya nchi, kuna baraka huku duniani. Kwa nini unashindwa kusamehe alafu unajikuta unaishi kwenye uchungu ambao unakuhatarisha, unaingia kufa haraka? Sema wanakufa watu wasiosamehe. Anaanza, walinitendea, walinifanyia, sitasahau. Ni kweli hutasahau, najua, na unaweza usahau, kwa sababu pia ukisahau unaweza ukawa kama una akili, si ndio? Kusahau sio tatizo, kutokusahau, lakini unapaswa kusamehe na kuachilia. Bwana asifiwe. Kusamehe na kuachilia sio kusahau. Nimekwambia ni maana nzuri sana. Sio kupuuza alichokufanyia, sio kumruhusu aendelee kukutendea ubaya, lakini samehe kwa faida yako. Usibebe jambo ndani ya moyo, uchungu unaoweza kwenda na wewe ukakua. Hebu soma mstari, soma mstari tena. Wengine 1, 2, 3. Mwingine hufa katika nini? Kwa hiyo kuna watu wanakufa kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kutokusamehe. Ehe. Asionje mema kamwe. Yaani yupo duniani kwa sababu na uchungu na mtu fulani kanisani, kwa sababu na uchungu na mtu fulani nyumbani kwake, kwa sababu na uchungu na mtu fulani mtaani, kwa sababu na uchungu na mtu fulani alimtendea jambo fulani. Ndio alikutendea, lakini usibaki na hicho kitu. Achilia. Bwana asifiwe. Kama unahitaji kusogea, move on. Bwana asifiwe. Achilia. Achilia uachiliwe. Tunapoachilia, tunaposamehe, tunaingia kwenye hatua ya kuondoa hali ya umauti, hali inayotuzuia tusiishi kwenye mema. Kuna watu wanaishi kwenye maisha magumu si kwa sababu Mungu amewanyima mema. Kwa sababu wana hali ya uchungu, hawasamehi, wana hali ya kutokusamehe kutoka ndani. Siku moja nikawa namuomba Mungu, namwambia Mungu, kiwango ambacho wewe ulitusamehe weka ndani yangu kuweza kusamehe, lakini ninaomba waombie watu na wafahamu umuhimu wa kujua kusamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua kusamehe, usipojua kuachilia, kuna mema kamwe hutaona kwenye maisha yako. Hebu angalia mwenzako, mwambie kuna mema kamwe hutayaona. Yaani mema mengine si tu yamjue sana Mungu. Mema mengine tunayapata kutoka kwenye kuachilia, kusamehe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakufa, unaweza ukafuatilia, wengine hawakufa kwa sababu walipaswa kufa, wamekufa kwa sababu walishindwa kusamehe. Mjanielewa? Mnanisikia? Kuna watu wamezikwa, wana degree, wana PhD zao, sawa? Wasomi, matajiri, wamekufa, warembo wamekufa kwa sababu hawakuweza kusamehe. Kuna watu wameangamia, maisha yao yameharibika totally, completely. Wanaishi katika hali mbaya kwa sababu ni watu wasiojua kusamehe. Kila siku wao wanaumiaga. Unanisikia? Na kila wakishaumia wanakimbia. Wakishaumia wanakaa hivi. Hutakaa ujengeke. Mtu yoyote anayeumia na kuweka vitu ndani ya moyo hajengeki. Hebu angalia mwenzako mwambie hujengeki. Anasema hatoonja mema kamwe. Hatoonja mema. Hebu angalia mwenzako mwambie unajua mema maana yake nini? Mara nyingine kuna maisha classic, si ndio?
Kuna maisha, kuna standard fulani hivi unaizuia kwa sababu umeshindwa kusamehe tu. Leo ni siku ya mapendo jamani. Hebu angalia mwenzako, mwambie una chuki na nani? Laiti Mungu angekuwekea moyo wangu kwa sehemu fulani kidogo. Mimi ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini moja ya kitu naombaga, yaani hata unifanyeje, nasamehe. Angalia mwenzako mwambie samehe. Kwa sababu najua faida ya kusamehe. Moja, inaruhusu mimi kula mema. Unaweza usionje mema mama. Kwa nini? Kutokusamehe. Kuna mtu unaye, unasema ninalo na yeye, ninalo. Mwachie Mungu. Mungu ana habari mpya kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Achilia, mwachilie, alafu mpe Mungu nafasi ya yeye kukulipia kisasi. Unaposamehe maana yake unampa Mungu nafasi ya yeye kulipa kisasi. Wewe hauhusiki na kisasi, na Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana, msilipe kisasi. Watu wengi mnajipanga kulipa visasi, alafu mnawalipukia. Usilipe kisasi. Bwana asifiwe. Mimi kuna watu siku moja wakaniambia hivi, yaani wewe sijui ukoje, huyo amekufanyia hivi, hukuelewa. Akaja tena mwingine amekufanyia, hukuelewa. Na huyu tena umejitumbukiza, umemsaidia, na ulijua kabisa atakuja kufanyia, hukuelewa. Na wengine watakuja, kazi yangu mimi ni nini? Kusamehe. Bwana asifiwe. Mlipa kisasi ni nani? Siwezi pigana mimi. Tapigana na watu wote duniani. Utaweza kumaliza? Hebu muulize mwenzako, mwambie utaweza kumaliza watu wote wanaokukosea kila siku? Anayekukosea asubuhi, anayekukosea mchana, anayekukosea jioni, anayekukosea kesho kutwa, anayekukosea kesho kutwa wapi? Maiko eh. Nuchirima. Cha ta. Wadheke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ma nwichile ukishikilia vitu ndani, kuna mahali unashindwa. Kuna mema yanakataa kuja kwako. Ngoja nisome mistari michache nitakuonyesha ukiweza kujifunza na kuomba moyo wa kusamehe. Bwana asifiwe. Kuna mema unayofungulia kwako. Kuna baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema watu hufa, si ndio? Wengine hufa katika uchungu wa roho zao, na wengine hawaoni mema kamwe. Hawaonji. Kwa nini? Kwa sababu wana uchungu. Kuna wataalamu na watheolojia walisema hivi, kusamehe si udhaifu, ni nguvu ya kiroho. Kusamehe si udhaifu. Mimi nikikusamehe haina maana ya kwamba umenishinda kwa ulichonitendea. Bwana asifiwe. Wewe ukinisamehe haina maana ya kwamba nimekushinda kwa nilichokutendea. Hapana. Kusamehe ni nguvu ya kiroho. Kwa sababu msamaha asili yake ni Mungu, ni tabia ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kusamehe si kupoteza haki. Mtaalamu alisema kusamehe si kupoteza haki, ni kupata uhuru. Mtu asiyesamehe ni mtumwa. Ukiwa una kitu ambacho bado unakibeba ndani, unakuwa mtumwa. Mtu aliyesamehe na anayesamehe ni huru, anajifungua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposamehe haupotezi haki. Maana kuna mtu anatafuta na akija anataka, anasema lazima tukae kikao. Mwangalie mwenzako, mwambie lazima tukae kikao. Anasema lazima tukae kikao. Aniambie mimi. Sitanyamazia haki yangu. Kusamehe sio kupoteza haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kusamehe si kusahau Aliyekuumiza, si kumsahau aliyekuumiza, ni kutoa nafasi ya kuponya moyo wako. Kadri unavyogoma kumsamehe, unaendelea kung'ang'ana na hali ya kuto kuponywa moyo wako, kuto kuponywa moyo wako, kuto kuponywa moyo wako. Tunaposamehe tunatoa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko faida za kusamehe, ziko faida za kusamehe. Mwangalie mwenzako, mwambie ziko faida za kusamehe. Namuulize mwenzako, mwambie wewe ni mtu unayejua kusamehe. Mwangalie usoni, mwambie unajua kusamehe. Wangapi tunajua kusamehe? Kujua kusamehe kuna faida. Faida ya kwanza ya kusamehe ni kufungua mlango wa kusamehewa wewe na kuruhusu mbingu zikuhudumie uitapo. Bwana asifiwe. Faida ya kwanza ni kufungua mlango wa wewe kusamehewa na kuruhusu mbingu zikuhudumie uitapo. Kuna watu wana shida na watu, wamepoteza hali ya upendo juu yao, wana chuki, wana uchungu na wao, wana maumivu na hasira na wao, lakini wapo maombi kila siku. Mwangalie mwenzako, mwambie ni wrong. Mwangalie usoni, mwambie ni wrong. Utaomba mpaka siku Yesu anarudi, hujajibiwa. Samehe kwanza. Biblia inasema hivi, uendapo kutoa sadaka, ukigundua ya kwamba ulikuwa una neno na mtu na bado hamjapatana, anasemaje? Nenda kapatane naye kwanza, ndipo uje utoe sadaka. Lakini Mathayo 6 anasemaje? 14 na 15. Mathayo 6 14 na 15. Leo ni siku ya upendo, siku ya mapendo. Tusile chakula kigumu sana, lakini tule chakula ambacho ni kigumu pia kwa mazingira fulani. Sijasema msipike chakula nyumbani, nimesema hiki cha kiroho. Tuzungumze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 14 na 15 anasemaje? Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Naona mstari? Naona mstari? Maana mkiwasamehe watu makosa yenu, na Baba ya mbinguni atawasamehe ninyi. Kama msipowasamehe, na yeye hatawasamehe. Mungu asipokusamehe, hata ukimwomba unajibiwa. Hebu muulize mwenzako, mwambie unaomba mpaka lini? Na utaomba mpaka wapi? Na utaomba mpaka saa ngapi? Eh? Unaweza ukafunga na kuomba lakini una chuki. Mwangalie mwenzako, mwambie tusamehe kwanza. Tunaingia kwa Kwaresma. Unajua somo hili limetangulia vizuri. Bwana asifiwe. Jumatano tunaanza mwezi wa Kwaresma, mwezi wa toba, mwezi wa kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Kwa upendo wa Mungu alimtoa akatufia, sio kwa sababu tuna dhambi. Hakuhesabu dhambi zetu, hakuhesabu makosa yetu. Bwana asifiwe.
Kwa nini tumetanguliwa? Mungu anatuandaa ili Kwaresma hii iwe ya faida, isiwe ya hasara. Kama utafunga siku 40 na ya safarini inaingia na wenzetu hawa wa upande wa pili, si ndio? Kwa tunaanza siku moja, watatuacha, tunaendelea. Ni wakati wa kupangua, kuweka kando kila mzigo mzito, kila chuki, kila maumivu. Samehe. Usiposamehe hausamehewi. Na kama husamehewi na Mungu, maana yake ukimwomba hakujibu. Unawezaje kwenda kumwomba Mungu ambaye umejifungia geti mwenyewe? Mwangalie mwenzako, mwambie umefunga geti, alafu unaenda unamgongea. Anafunguaje wakati funguo za kwanza ni wewe unazo? Ili Mungu akutoe hapo. Unajua kuna watu ni fighters, wanapambana na maisha lakini hawatoboi. Kuna watu ni wasomi lakini wana matatizo tu ya umo moyoni, wameshindwaga kusamehe na kuachilia. Sisikia, mimi sikufundishi samehe na kusahau, kwa sababu najua ni ngumu, hutaweza. Hata Mungu anasema hivi, unasikia Mungu anasema hivi, mtu yoyote akitenda mema, sawa, akatenda akatenda, anatenda akatenda akatenda, kitabu cha Zekaria na cha kitabu cha Ezekiel anasema akatenda akatenda, lakini akaja akakosea moja, yale mema yake yote yanafanyaje? Yanafutwa. Unanisikia? Kwa hiyo iko hivi, kusamehe na kusahau ni ngumu. Nilikuwa nawafundisha watu, Mungu anasema nimeyafuta makosa yako, wala sitazikumbuka dhambi zako. Lakini pale mbele anasema nimeziweka mbali kama kaskazini ilivyo mbali na kusi zilivyo mbali, ndivyo nilivyoweka nini makosa yako. Okay. Kama Mungu anasema anaweka dhambi zetu, akishatusamea anaweka wapi? Kaskazini na kusi. Yesu anafikaga kaskazi? Si anafikaga kusi? Kama kuna saa anafikaga, ukikosea anafanyaje? Si anayaona? Akiyaona anakumbuka. Mwangalie mwenzako, mwambie anakumbuka. Kwa hiyo Mungu anaweza akasamehe. Mimi nakufundisha samehe na kuachilia. Bwana asifiwe. Faida ya pili. Faida ya pili, ziko faida nyingi sana. Faida ya pili ni njia mojawapo ya kuondoa uchungu na hasira, kelele na matukano moyoni mwako. Ukiweza kusamehe unaondoa hasira. Ukiweza kusamehe unaondoa uchungu. Ukiweza kusamehe unaondoa matukano. Hivyo unajua, ngoja nikwambie, ukikasirika huwa matusi yanakuja na hujui yalikujaje. Si ndio? Pumbavu wewe, mjinga wewe, nyumbu kabisa wewe, una sura kama kibao cha, unafika mahali una hasira, si ndio? Nini kimesababisha hasira? Imekuja kwa sababu hujasamehe. Bwana asifiwe. Ukisamehe unatoa mlango wa kuanza kumuona mtu ni mzuri. Hivi unajua watu wote wanaokuona wewe ni mbaya ni kwa sababu ndani yao wana tatizo ndani kidogo. Unajua mtu akikuona ni akiwa hana tatizo na wewe moyoni, anakuona wewe ni mzuri kuliko hata wazuri. Kwa nini? Kwa sababu siku unapojua ubaya wa mtu ndipo mnapoingia kwenye shida. Siku ukiujua uzuri wa mtu mnakuwa bond. Ukijua ubaya wake, mwanadamu aliharibika tangu siku alipoanza kuwa mbaya, akatengwa na nani? Na Mungu. Ubaya ni kitu kibaya. Sasa unapoachilia, unaposamehe, unaondoa uchungu ndani yako, unaondoa hasira, unaondoa kelele, unaondoa matukano, Unaondoa hali ya kumuona mtu vibaya. Kuna mtu saa nyingine unamwangalia hivi unamuona ni kama akienda anarudi, na kama akirudi anaenda. Hebu angalia mwenzako, mwambie hiyo ni chuki. Mwangalie usoni, mwambie hiyo ni chuki. Yaani kuna saa unamwangalia mtu unasema hata haeleweki mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Mwangalia alivyokaa kaa tu kaa tofali. Maana tofali kwa upande ule iko hivyo hivyo kama kule, si ndio? Ukisha kuwa ndani ya moyo wako una hali ya msamaha, huwezi kuona ubaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kusoma tena ile Waefeso 4:31 na 32. Waefeso 4:31 na 32. Mungu ametupa neema leo tujifunze somo hili. Ni muhimu tukapata nafasi tuombe kwa dakika chache. Bwana asifiwe. Tupate neema ya kusamehe na kuachilia. Soma ule mstari wa 31 na 32 unasemaje? 1 2 3. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele, kelele ni matukano hayo, Na matukano, kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Kuna watu wanaweza kukufanyia ubaya kwa sababu ana chuki, ana hasira. Mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kuna watu hawajui kusamehe. Sikiliza, Mungu ni ana tabia ya kusamehe. Ukisamehe unaondoa chuki, unaondoa hasira. Bwana asifiwe. Usipojifunza kusamehe, kuna hasira ndani yako haiwezi kuondoka. Kuna uchungu ndani yako hauwezi kuondoka. Faida ya tatu. Faida ya tatu ni kufunguliwa amani ya moyo. Amani ya moyo. Moja ya kitu kikubwa sana mtu anahitaji duniani si hela kwanza, si nyumba kwanza, si mume kwanza, si mke kwanza. Mnanisikia? Ni amani ya moyo. Amani ya moyo ndiyo utajiri wa kila kitu. Sasa amani ya moyo hukaa na watu wenye kujua kusamehe. Watu wasiojua kusamehe, amani ya moyo haipogi kwao. Biblia inasemaga hakuna amani kwa wabaya. Hakunaga amani kwa wabaya. Hakunaga amani kwa wabaya. Yaani mtu yeyote mbaya, ndio maana wakati mwingine unapaswa kuombea jina lako. Maana mara nyingine tulizaliwa wakati fulani, majira fulani, alafu wazazi wetu wakatupa majina fulani. Unajua ni muhimu ukafahamu maana ya jina lako kiuhalisia kwa pande zote, kiroho, kimwili. Bwana asifiwe. Ukilifahamu kwa uhalisia, kwa sababu kuna watu ni wabaya kulingana na majina waliopewa. Kuna mtu anaitwa furaha lakini ana ubaya ndani ya ufuraha yake. Kuna mtu anaitwa amani lakini ana ubaya ndani ya hilo jina nini? Amani. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha hilo jina ilikuwa ni nini? Na watu wengi sana hawajui kufuatilia chanzo cha jina lake. Muulize mwenzako, mwambie unafahamu chanzo cha jina lako. Wangapi mlishawahi kufuatilia vyanzo vya majina yenu? Hebu angalia mwenzako, mwambie ulishawahi kufuatilia chanzo cha jina lako? Kuna vitu vinaweza kuwa ndani yako, unaweza kuwa mtu wa kutokusamehe, lakini kulingana na nguvu ya jina. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya jina lako inaweza kusababisha usiwe mtu wa msamaha, ukawa mtu wa kuhesabu mabaya, ukawa mtu wa kufanya mabaya, ukawa mtu usiyependa. Ukisoma hiyo faida ya tatu, unamkuta Yakobo na Esau wakati wakiwa na conflict ambayo ilitokea baada ya kudhulumiana. Ukisoma Mwanzo 33 tukianzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 18, nataka uone baada ya kupatana, au tuanzie mstari wa kwanza pale uone tu, tutaruka ruka. Mstari wa kwanza nitasoma, alafu tutasoma mbele tena kidogo. Yakobo akainua macho yake akaona, natazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele ya Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Akapita mwenyewe mbele yao akainama mpaka nchi mara saba. Hata alipomkaribia ndugu yake, walikuwa wana conflict, hawaelewani. Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia, kisha akamkumbatia shingoni akambusu, nao wakalia. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu alionipa mtumwa wako kwa neema yake. Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini? Akasema, kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu ulio nayo, na yawe yako. Yakobo akasema, sivyo, kama nimekubalika machoni pako, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwangu, iwapo nimeona uso wako kama kuona uso wa Mungu, ukapendezwa nami. Pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, kwa sababu Mungu amenineemesha na kwa sababu ninavyo hivi vyote. Akamshurutisha naye akapokea. Kisha Esau akamwambia, twende zetu tusafiri nami nitakutangulia. Akamjibu, bwana wangu anajua ya kuwa watoto wangu ni wachanga, tena kondoo na ng'ombe nilio nao wanyonyesha. Hao wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote. Tafadhali bwana wangu na apite mbele ya mtumwa wake, nami nitawaongoza pole pole kwa kadri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu na kwa kadri ya mwendo wa watoto, hata nitakapofika kwa bwana wangu huko Seiri. Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu walio pamoja nami. Akasema, pana haja gani? Na nione kibali tu machoni pa bwana wangu. Basi Esau akarudi siku ile ile akishika njia yake mpaka Seiri. Pamoja na Yakobo akaendelea mpaka Sukothi, akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake vibanda. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukothi. Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani, alipokuja kutoka Padani Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yakobo alikuwa hana amani tangu akiwa mdogo alipoachana na kaka yake Esau. Kulikuwa kuna conflict katikati yao, japo wanaishi mbali. Esau anaishi Seiri, Yakobo anaishi huku. Wakati Fulani ya Esau akaenda kwa Yakobo, wakakutana. Yakobo alipomuona ndugu yake kwa mbali, Biblia inasema akawapanga familia yake wote, wajakazi na watoto wao. Alafu akafika mahali akamkimbilia ndugu yake, akamkumbatia, akambusu, alafu akazungumza naye, akaomba rehema. Alipoomba rehema, ndugu yake akamwambia, nimekusamehe, nimeachilia. Wakati ameachilia, ndugu yake akamwambia twende. Wakasafiri pamoja. Waliposafiri pamoja, wakafika mahali kwa amani, wakaachana tena. Esau akarudi mahali alikokuwa anaenda, na Yakobo akaingia mahali akajenga. Biblia inasema ndipo akaanza kuishi kwa amani. Bwana asifiwe. Yakobo alibarikiwa, alikuwa na utajiri fulani wa kupambana na malaika, lakini hakuwa na amani kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana msamaha. Mwangalie mwenzako, mwambie msamaha. Kuna watu duniani mpaka watakufa wanazikwa, hawana amani kwa sababu wameshindwaga kusamehe. Faida ya nne, unafungulia mlango. Faida ya nne ni njia ya kufungulia mlango wa uponyaji kwako, uponyaji wa kiroho na wa kimwili. Kuna magonjwa kwenye maisha yako hayawezi kuondoka bila ya wewe kujua kusamehe. Bwana asifiwe. Kuna magonjwa hayaondoki kwa watu bila ya watu kujua kusamehe na kuachilia. Zaburi ya 73, ukimwona mtu anakasirika kasirika haraka, ana tatizo la kutosamehe. Unanisikia? Ukiona watu wenye kujua kusamehe, watu wenye kusamehe wana uvumilivu. Bwana asifiwe. Okay. 73 Zaburi mstari wa 21, Zaburi ya 73 mstari wa 21. Zaburi ya 73 mstari wa 21. Anasema hivi: moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma. Okay. Kumbe mtu yoyote ambaye moyo wake una uchungu na hali ya kutokusamehe ana shida ya kiafya, na wengi wao wana matatizo ya mifupa na miguu na moyo. Ndio watu wenye pressure, ndio watu wenye sukari, ndio watu wenye hali za mateso kwenye maisha yao. Wana tatizo la kukauka, hawapati afya. Kwa nini? Kwa sababu hawasamehi. Wana matatizo. Ndio maana niliwaambia watu hiki kitu kwa mujibu wa maandiko, nikamwambia kwa sababu ya wewe kutokusamehe, mara nyingi angalia kiuno chako. Wangapi viuno vyao huwa vinawauma mara kwa mara? Wangapi mnasikia vichomi, viuno vinachoma mara kwa mara? Kama uko hapa inua mkono. Afya ya mwili wako inategemeana na masamaha. Ukishindwa kusamehe, kuna hali ya kuugua inayokuwepo ndani yako. Mifupa inasagika, afya yako inakuwa mbaya, unakaribisha sukari, unakaribisha kiharusi. Mimi niliwaambia Mungu siku moja, nikamwambia Mungu nisaidie moyo wangu. Sitaki kufa eti nimeparalyze. Sitaki kufa eti nina masukari yaliyoletwa eti kwa sababu nimeshindwa kusamehe. Nina mapresha, sijui moyo umekuwa mkubwa. Kuna wakati niliwaambia hapa, nilimtibu mama mmoja ambayo familia yake ilikuwa ina shida. Alikoolewa alikataliwa na wakwe, alikataliwa na wawifi zake. Alafu akajikuta watoto waliowazaa nao hawamsikilizi.
Ghafla akaanza kuugua. Karudi kwao, kaondoka, karudi nyumbani kwao, kaanza kuugua, kaanza kuugua. Kaenda NSK, wakamwambia una moyo mkubwa tayari, naonyesha una tundu. Kaambiwa una sukari, kaambiwa imechanganya na pressure. Hebu angalia mwenzako, mwambie unakufa wewe. Kaanza kuchanganyikiwa, afya imedorota, afya imekuwa mbaya, hana nuru tena. Akikaa hivi ni anajisikia vibaya. Akaja kwangu, alipokuja nikamsikiliza. Najua kuna wakati wa pastoral counseling, tunakaa ule wakati wa ku counsel mtu. Nikamsikiliza, nikamsikiliza, akanieleza matatizo yote, scenario zote. Alafu Roho wa Mungu akanisemesha, akaniambia kinachomtesa ni hiyo hali ya kutokusamehe, na atakufa. Msaidie, mrudishie hali ya upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza zoezi la kuzungumza na yeye mmoja mmoja. Ni kweli mume wako hakupendi? Akasema mume wangu ni kama alikuwa upande wangu ananipenda, lakini ninachochukia wazazi wake wanavyonionea mimi, kila siku namuona bado anapatana na mama yake. Unanisikia? Na mimi nilikuwa nataka aachane na kwao kabisa, na nimemwambia tuhame pale nyumbani kwao, tukatafute mji wetu wapi, nje ya pale. Lakini ananiambia saizi hana pesa na hatuwezi kutoka pale. Kwa akajikuta analia wuu, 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 wuu. Akalia kama mbwa mbele yangu. Nikamwambia calm down mama, shusha pressure, endelea kueleza. Kaeleza, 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 kafika mwisho. Alipogota, unajua alipogota nikajua sasa ile hasira imefika kichwani. Akawa anaeleza huku anainuka sasa kwenye kiti. Kaambia sawa sawa, eleza, eleza. Ehe, ehe. Na unajua ile ni tiba. Bwana asifiwe. Ile ni tiba. Nikamwacha akalia, akalia mpaka akainuka, alafu akaanguka. Dum. Nikasema asante Yesu. Sasa na mimi nikaanza kumuombea. Nikamwombea alafu nikamaliza. Nikamwambia unatakiwa kuondoa uchungu. Msamee mama mkwe, msamee baba mkwe, samehe wifi zako, samehe mume wako, samehe watoto wako. Alafu utaanza kupona. Alafu mimi nitakuja nyumbani kwako. Tamwomba mume wako ruhusa kila siku asubuhi niwe na kutumia neno la kukusemesha litakalokupa furaha. Bwana asifiwe. Nikafanya hiyo kazi kwa miezi kadhaa. Fika mahali namwambia Mungu anakupenda, watu wanakupenda, na mimi nakupenda, Mungu anakupenda, watu wanakupenda. Akaanza kutibika, akaanza kutibika. Anaenda ya kwanza, sukari imeanza kuwa noma. Bwana asifiwe. Anarudi ya pili, pressure zimeanza kuachia. Bwana asifiwe. Anarudi ile hali ambayo alikuja nayo kwangu akiwa anaongea, namsikia anavohema kwa nguvu kama mluzi, na usikia pyu pyu pyu. Ghafla ule mluzi ukaanza kumwachia, ule mluzi ukaanza kumwachia. Alikuwa anaenda kwa daktari, ameambiwa aende Moi, Jakaya Kikwete kwa ajili ya moyo. Ghafla akarudi kwa ajili ya kipimo cha moyo, akaambiwa hamna haja ya kwenda, tunaona dawa tulizokupa zinafanya kazi na zimefanya kazi kwa haraka sana. Sijaamini kama zingefanya kazi kwa haraka namna hii. Zilifanya kazi kwa haraka kwa sababu alipata mtu pembeni Aliyemwambia samehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 3, kuna uhusiano kati ya uponyaji na msamaha. Anasema akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako. Bwana asifiwe. Akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Luka na Mathayo, anaeleza kwenye Mathayo 9 pia anaeleza, anasema akamwambia yule mgonjwa aliyekuwa akipooza, umesamehewa dhambi zako, enenda usitende dhambi tena. Amepooza lakini anaambiwa umesamehewa. Kusamehewa kulipitisha uponyaji. Bwana asifiwe. Msamaha ni mlango wa uponyaji. Unataka kupona mapema, acha kujazajaza mambo, acha kuwajaza watu moyoni. Oh, yule alinifanyia. Oh, huyu ananiloga. Oh, yule amekuja ameharisha mlangoni kwangu. Acha harishe, si ni choo tu amekileta. Bwana asifiwe. Nenda kwa Mungu. Hicho choo chake kuna siku kitamgeuka, kitawaka moto. Muombe Mungu, mwambie Mungu aliyekuleta hicho choo hapa, ninakusihi kwa rehema zako Mungu, simjui. Usimweke moyoni. Maana unaanza kusema ameweka ile choo mlangoni, ndio ameniua kabisa. Watoto wangu walipotoka asubuhi waliruka ile mavi. Hebu angalia mwenzako mwambie unaendelea kuteseka, unakufa. Wamenisema, nimesikia wamenisema, nimesikia yule mke mwenzangu sijui amepita wapi akasema nini. Wewe sikia, unakausha mifupa yako. Mwangalie mwenzako mwambie acha kukausha mifupa yako. Na mnajua tatizo la kukauka mifupa likianza ni nini inatokea? Unakufa, huwezi tena kusogea, huwezi tena kufanya kazi. Watu wengi unasikia wanakauka mifupa, tatizo nini? Uchungu. Uchungu. Mifupa inakauka. Wanakula awali, wanakula. Wanashiba hawashibi, wanashiba. Sasa kwa nini mifupa inakauka? Kuna uchungu, kuna hali ya kutokusamehe. Hebu angalia mwenzako mwambie kutokusamehe. Kutokusamehe kunaondoa grisi kwenye mwili, kwenye viungo, kwenye joints. Ile grisi inaondoka. Kadri unavyoendelea kujaza vitu, kujaza vitu, kujaza vitu, unaumia zaidi wewe. Na unapoumia zaidi wewe, sikiliza, msamaha si kwa ajili tu ya yule aliyekutendea, ni kwa faida yako. Hii ni faida. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, mwambie unasamehege baada ya muda gani huwa unasamehe tatizo likikupata? Hebu angalia mwenzako, mwambie unachukuaga muda gani? Huu mwezi wa Kwaresma ni mwezi wa maungamo. Bwana asifiwe. Na mimi nitakuwepo hapa kanisani, tutatangaza siku za maungamo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tutakuja kuungama. Unaungama kwa Mungu, sio kwa mchungaji. Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate nini? Kuponywa. Kwa hiyo ukiungama unafanyaje? Unaponywa. Sasa kuungama ni kusema kile ambacho kinakutesa. Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Ni kuachilia. Usibebe watu, usibebe vitu. Ukibeba watu na vitu huwezi kuwapenda watu. Unanisikia? Bwana asifiwe. Ukibeba watu na vitu hutawapenda watu. Faida ya ngapi? Ya tano. Faida ya ngapi? Ya tano. Kusamehe ni njia ya kumfungua aliyekutendea ubaya asiingie akamezwa katika uharibifu. Watu wengi hawajui, usipomsamehe mtu Unamuingiza kwenye hatari ya kufa. Japo na wewe utakufa. Sikia. Ndio maana kuna umuhimu wa wewe kujua kusamehe. Wakorinto wa pili 2. Wakorinto wa pili 2. Ukimsamehe mume wako unamsaidia asife mapema akakuacha mjane. Bwana asifiwe. Yaani ukisamehe mtoto wako unamfungua asimezwe na adui. Usiposamehe unamfungia amezwe. Ndio maana kuna umuhimu wa kusameheana kanisani. Tunapokutana kanisani tusameheane, hata kama unaona kuna sababu ya kuhifadhi hilo kosa, lakini kwa sababu ya faida hizi unasamehe. Angalia hiyo faida. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 7. Umepata? Anasemaje? 1 2 3. Hata kinyume cha hayo ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Okay. Usipomsamehe mtu unaachilia hatari ya kumezwa. Mnanielewa? Kwa mfano asubuhi niliwaambia hivi, ukiona una sababu na pasta, una sababu hapa ndani yako unaona kabisa unawiwa, kuna jambo baba padri amekukosea, unafanyaje? Unamfuata. Kama huwezi kumsamehe, unamfuata, unamwambia ulinikosea kwa 1 2 3, ili kuachilia neema kwenye maisha yake asimezwe. Faida ya sita. Faida ya sita ni njia ya kufunga mlango wa adui. Wanaokuvuruga wasipate nafasi ya kuvuruga maisha yako. Ni njia ya kufunga milango ya adui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi wamemfungulia adui mlango, amewapiga, familia zimeenda chini, uchumi umepigwa, afya zimepigwa. Nimesema adui amepata mlango. Kwa nini? Kwa sababu hawakusamehe. Hebu tusome mstari mmoja. Soma mistari mitatu, tusome mistari mitatu. Hapo hapo kwenye Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 9 hadi wa 11. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 9 hadi wa 11. Hebu tusome. Tuanzie wa 8. Tuanzie mstari wa 8. Tuanzie mstari wa 8. Usiposamehe unabomoa maisha yako. Bwana asifiwe. Unafungulia mapepo yanavamia nyumba yako, yanavamia kazi yako, yanavamia uchumi. Tusome hiyo mistari minne hapo. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu, maana naliandika kwamba kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo, shetani asije akapata kutushinda. Kuna mtu anaona mstari? Sikia, kuna kusamehe kwa ajili yako. Yaani unamsamehe mtu alafu Mungu anamsamehe kwa ajili yako. Ili shetani asije akakushinda. Kuna mahali tunashindwa na ibilisi Kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Kuna milango tunaachilia, shetani anapata nafasi kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Mnanielewa? Unaposamehe, hausamehi kwa sababu ya yule aliyekukosea. Moja, Mungu anasema ni yeye ili amsamehe, alafu wewe upate faida ya kusamehe kwa kutokufungua mlango wa ibilisi kwenye maisha yako. Kuna watu wanapata hasara kwa sababu wameshikamana na vitu hawasamehe. Kuna watu vitu vinakufa, biashara zinaharibika, ndoa zinaharibika, familia zinaharibika kwa sababu wameshindwa kusamehe. Shetani ameingia, watu wanakufa kila siku. Kwa mfano saa hii Tanzania tunahitajika kuomba roho ya kusamehe, roho ya msamaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho ya msamaha ndiyo inayoponya, ndiyo inayofunga mlango wa adui. Usiposamehe, mlango wa adui unakuwa wazi. Na hii ni muhimu sana unapokutana na familia yenu. Mnapigwa kwa sababu kuna namna hamna msamaha kati ya huyu na huyu. Unanisikia? Kati yako wewe na mume, kati yako wewe na mke, kati yako wewe na sister, kati yako wewe na kakako, kati yako wewe na dada yako, kati yako wewe na mama yako, kati yako wewe na... Ombeni roho ya msamaha na kusamehe na kuachilia. Bwana asifiwe. Ukiachilia hata kama inauma kiasi gani, ili ufunge mlango. Hamjanielewa ninachosema jamani? Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kufundisha hapa, nitaka kufundisha namna ya kusamehe, zile hatua za kusamehe. Lakini naona muda wangu umeisha. Bwana asifiwe. Kuna hatua za kuchukua wakati unaposamehe. Na pointi zingine nafikiri nisiseme. Kuna hatua za kuchukua wakati unapotaka kusamehe. Tafakari. Unapokuta una tatizo, tafakari kile kitu kimeumiza hisia zako kwa kiwango kipi. Huna hisia kwa kiwango kipi? Bwana asifiwe. Umeumia hisia zako kiwango kipi? Unapotaka kusamehe, usiseme tu. Kuna watu wanasema tu basi yaishe. Hebu angalia mwenzako, mwambie yaishe sio msamaha. Yaishe wakati una hisia. Unajua unapokuwa umeumizwa, una chuki, una uchungu, kinachoumia ndani yako ni hisia zako juu ya watu au juu ya kitu. Kwa hata ikitokea mazingira kama hayo hayo yanakuja kwako, unashindwa kuwa na upendo, unashindwa kuwa na amani. Sasa huwezi kusema yaishe wakati huna hisia tena. Unapotaka kusamehe lazima ufike mahali pa kutafakari. Okay, ngoja nikueleze watu ambao wameshindwa kusamehe. Watu wasio na msamaha, watu wasio na msamaha ni watu ambao wana mahangaiko. Unanisikia? Ni watu wenye hasira, hawajiamini. Mtu yoyote ambaye ameshindwa kwenye msamaha ana hasira, hajiamini, lakini pia ana mashindano. Hebu jichunguze, mwambie mwenzako jichunguze. Je, una hasira? Je, hujiamini? Je, unashindana, una mashindano? Bwana asifiwe. Mtu yoyote ambaye hana msamaha ndani ana hali ya mashindano. Akifanya kitu ana mashindano. Akienda kufanya chochote, akichukua hatua yoyote, anachukua hatua kwa mashindano. Yaani ndani, kwa sababu hana msamaha, hana, yani anaishi kwenye uchungu, anaishi kuna tatizo la kiuchungu liko ndani. Asipojichunguza atapoteza maisha yake, hata kaa kamwe aonje mema. Watu hao lazima tuwahudumie. Bwana asifiwe.
Na tuna watu wengi, 99% kanisani ni watu ambao wanaishi kwenye hiyo hali, japo wanafikiri wako sawa. Ana kauchungu. Muoneni, hata ikitokea nenda kajipime. Ikitokea wewe unaenda kununua nguo mpya au unaenda saluni au unanunua kiatu kipya, jiangalie. Hivi unavaaga ili wewe binafsi upendeze au unavaaga ili watu wakuone na wewe? Mojawapo ya tatizo linalotokea unapofanya kitu ili watu waone, una tatizo kutoka ndani yako. Sababu hupaswi kufanya kitu ili watu waone, unapaswa kufanya kitu ili iwe ya faida kwako. Bwana asifiwe. Sio waone, wakiona wao haiwasaidii kwa sababu hawavai. Sasa unatakiwa kuomba roho ya msamaha, roho ya kuachilia, ili usifanye kitu huku unawaza lazima aone. Nitanunua shamba ili aone, nitanunua nyumba ili aone, nitanunua gari ili aone. Akiona, akiona. Wewe unataka kufanya hivyo kwa uchungu, na huwezi kula mema kwenye hicho kitu, kwa sababu unatakiwa kufanya ili uwe na amani. Yaani amani ikishaondoka juu ya jambo lolote, ukishafanya kwa mashindano, huwezi kwenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaombe kidogo hapa. Nataka tumuombe Mungu moyo wa msamaha na kuachilia ili kuonyesha upendo. Lazima tuwe watu wa msamaha, watu wa kuachilia, watu wa msamaha, watu wa kuachilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Hebu mshike mwenzako mwambie unaelewa. Ili tuweze kuishi tule mema, tuondoke kwenye magonjwa, lazima tuwe na moyo wa msamaha, moyo wa kuachilia. Nimekuambia kusamehe si udhaifu. Kusahau ni ngumu kweli, lakini samehe uachilie. Kuachilia maana yake muombe Mungu aondoe huko moyoni mwako. Kuna watu hawana nguvu za rohoni saa hii kwa sababu ya kutokusamehe. Nguvu zimepungua. Watu wamepoteza nguvu za kiroho kwa sababu wameshindwa kusamehe. Kuna watu huduma zao zimekufa kwa sababu ya mashindano, wameshindwa kusamehe. Hutakiwi kushindana, unatakiwa kumtumikia Mungu kwenye kipande chako, kwenye mraba wako. Siku ukimaliza kazi utavikwa taji yako, utaenda. Usishindane na watu kwenye hii kazi. Utafika mahali kwa sababu ya uchungu utaenda kutafuta na waganga ili uwe na watu wengi, ili uwe na kibali. Hujawahi kuona mtu anashindwa kuridhika na nafasi iliyopo, anatafuta ili ashindane na watu ili aonekane. Onyesha uaminifu kwa kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usitake kikubwa kabla ya kidogo. Sasa hatua za kusamehe ndani yako. Nataka tukaombe. Sijui moyo wako, lakini muombe Mungu akupe roho ya msamaha na kuachilia. Uweze ni ngumu kusamehe, ndio maana nakufundisha, na ni kitu kinachohitaji maombi. Omba roho ya msamaha. Unajua ni ngumu sana. Ulisikia mtu alikufanyia kitu kibaya juzi, alafu leo umekutana naye ana shida ukamsaidia. Mwangalie mwenzako, mwambie ungekutana naye ungesemaje? Alikufanyia kitu kinachouma, alafu sasa umekutana naye Anapitia mahali pabaya. Ungefanyaje wewe? Ungesema na afe kesho asubuhi. Once unaposema tu afe, Mungu anaachilia neema, analikumbuka neno lake kwamba niliumba wabaya na siku ya ubaya. Unashangaa anaamka tena. Kwa nini? Kwa sababu huna roho ya msamaha. Ungesamehe, ungesamehe. Mungu anachukua nafasi ya kukulipizia kisasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muombe moyo wa msamaha. Umekusanya, umekusanya. Si Mungu wako. Nimekuwa na kwenye maisha, nimekutana na watu wengi sana, nime experience mambo mengi. Na kuna wengine wakiona watu wanaomchukia wao, wewe unampenda, wanakuchukia. Hebu angalia mwenzako, mwambie huo ni ushamba na uzandiki. Yaani wewe ukimchukia mtu, mimi siwezi mchukia. Ni sawa? Kwa sababu kuchukia inategemeana na level ya kukua kwa kiroho. Amen. Wewe mchukie, jizuilie baraka zako. Mimi siwezi mchukia. Mimi nachoomba ndani yangu ni moyo wa msamaha. Omba moyo wa msamaha. Samehe. Omba moyo wa msamaha. Unapoomba moyo wa msamaha ni kwa faida yako, si kwa faida ya aliyekutendea mabaya. Umepoteza vitu vingi, umeharibu vitu vingi, vimeangamia vitu vingi sana kwenye maisha yako. Embu omba moyo wa msamaha ili kufunga milango adui asipate nafasi. Maboma mengi saa hii shetani ameingia, ameyachakaza, ameyachana chana maboma. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maboma hakuna msamaha. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Inua mikono yako kwa Mungu. Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani, nani angesimama? Funga macho yako, tafakari. Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Ukiwa umefunga macho unatafakari, nataka uone msamaha ni wa muhimu. Maisha yako yamechelewa kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna watu umewabeba kuanzia ujana wako. Kuna watu umewabeba waliokuumiza kutokea kwenye familia, kwenye boma, ndugu, jamaa, wale marafiki na wale watu wa ukoo wako. Na kuna wakati unasikia kujitenga kabisa, kwa sababu ndani yako kuna hali ya maumivu bado, kuna uchungu bado. Na neno linasema kwa uchungu wa roho watu hufa. Watu hufa na hawaoni mema, hawaonji mema kamwe. Natamani uone ndani yako haja na umuhimu wa kuomba msamaha, roho ya msamaha na haja ya kusamehe. Hebu inua mikono yako. Mungu alinisemesha kuna familia zitapona, kuna nyumba zitapona, kuna boma zitapona, kuna watu watapona magonjwa tayari ambao yanawatesa, wana attend kliniki na mateso fulani fulani. Mungu atawaponya. Mungu ambaye ameniponya mimi kutoka hali ya magonjwa na mauti, aachilie neema yake, moyo wako uweze kusamehe, uweze kusamehe. Siku moja nakumbuka mtu mmoja mpendwa alikuja akanifuata kanisani akaniambia, ninamfahamu, nimeonyeshwa mtu aliyekuwekea sumu ni fulani. Wakati huo niko kwenye hali mbaya, karibia kufa. Ndani yangu Roho wa Bwana akaniambia, usipokee hilo wala usisadiki. Omba moyo wa kusamehe. Endelea kuwaombea rehema waliokutendea hata kama huwafahamu. Na ndiyo pona yangu ilikotokea. Mungu wa rehema anatamani mioyo ya rehema, mioyo ya rehema kutoka ndani yetu, hali ya kusamehe, hali ya kusamehe. Tunawasamehe wangapi na kuwaachilia, japo wanastahili hukumu zetu, japo wanastahili kifo. Wamepata shida, umewasaidia kwa sababu tu waliwahi kukukosea. Wamepata tatizo, umeshiriki nao kwa sababu tu waliwahi kukukosea. Kusamehe ni tabia ya Mungu. Unapaswa kuomba roho ya kusamehe. Inua mikono yako. Ninaona mbingu zimefunguka na kuna watu tayari naona neema ya Mungu juu yao. Wameanza kusikia moyo wa kusamehe. Wengine naona wanalia. Kuna moyo wa kusamehe unaanza kuumbika. Kuna msamaha unatokea ndani yako. Yes. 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 Anza kuomba, mwambie Mungu, ninaomba moyo wa msamaha, moyo wa kusamehe. Pale ambapo Bwana nimepuuzwa, nimeumizwa, bado niweze kuwa na upendo, bado niweze kupenda, bado niweze kufanya yaliyo majukumu yangu, hata kama nimetendewa visivyo. E Bwana, nisisuse kazi yako, nisisuse kuwatumikia watu, hata kama wamenisema vibaya, hata kama wamenipangia hila. Baba, nisifike mahali pa kuwachukia watu kwa sababu ya mazingira yao. Ninaomba Mungu wa Israeli moyo wa kusamehe. Hebu omba sasa moyo wa kusamehe. Nenda kwa toba, nenda kwa toba. Inawezekana kule kushikilia kumekutesa. Nenda kwa toba, nenda kwa toba. Ukisikia kumlilia Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Hata wewe uliyeko online, sema na Bwana, omba, sema na Bwana. Mungu ahesabu makosa. Hebu ona huyo usiyetaka kumsamehe, ni wangapi umewakosea wewe na unatamani wakusamehe.
Kama wewe usamehi, uwe na uhakika hautasamehewa, hautasamehewa. Omba rehema. Na wewe una makosa mbele za Mungu, una makosa kwa watu wako, una makosa kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa wazazi, kwa jamaa, kwa majirani. Omba rehema. Baba wa rehema, Mungu wa rehema, tuko hapa kanisa lako, tunaomba rehema, maana tunaona kuna hali ya kutokusamehe ndani ya mioyo ya watu wako, ndani ya mioyo yetu. Watu wengine wanatamani tunapokutana na wabaya tuwe wabaya. Haiwezekane, haiwezekane, maana sio tabia yako, maana sio tabia yako, maana sio tabia yako. Tabia yako ni kusamehe, ili tuweze kusamehe. E Bwana, tuumbie mioyo ndani yetu, tunaomba rehema, maana tulifikiri ile sheria ya Musa ya upanga kwa upanga. E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Usamehe, samehe maisha yetu, samehe maisha yetu, samehe maisha yetu, samehe Bwana, tusamehe, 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 tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, nisamehe, nioshe tena, osha moyo wangu, osha ufahamu wangu, osha fikra zangu, zimebeba hali ya upanga kwa upanga, hali ya mashindano kwa mashindano. Ule moyo wa msamaha haupo, ule moyo wa rehema haupo. Tunaomba rehema, tunaomba masamaha hata pale tulipo enda kinyume na wengine. Bwana, hatustahili kwa sababu Bwana sisi sio watu ambao tuna haki sana. Ninaomba rehema, ninaomba rehema juu ya moyo wangu, juu ya moyo wangu ili upone. E Bwana, juu ya magonjwa, juu ya mambo mbalimbali ambayo tayari tulimfungulia shetani mlango, tulimfungulia ibilisi mlango, amepata mlango kwa kule kutokusamehe. Ametupiga sisi, amepiga biashara, amepiga maisha yetu, amepiga afya, amepiga uchumi, amepiga kanisa kwa sababu ya kutokusamehe. Amepiga. Tunaomba rehema kwa mioyo yetu yote, tunaomba rehema kwa mioyo yetu yote, tunaomba rehema. He Mungu wa rehema, he Mungu wa rehema, tupe moyo wa kurehemu, tupe moyo wa kusamehe, tupe moyo wa kusamehe hata wale waliotuloga. He Bwana, tupe moyo wa kusamehe hata wale waliotuchimbia mashimo, tupe moyo wa kusamehe hata wale waliotuombea mabaya, tupe moyo wa kusamehe hata wale waliotutengezea mitego mbele yetu, tupe moyo wa kusamehe. E Bwana, wako waliotuchimbia mashimo ili tufukiwe, ili tutumbukie. Baba, tunaomba roho ya msamaha ndani yetu. Wako waliotuulia wazazi wetu, wako waliotuulia ndugu zetu, na wengine tunaofahamu walijigamba walipomaliza kufanya ubaya. E Bwana, tunaomba moyo wa kuwasamehe, moyo wa kuwasamehe, moyo wa kuwasamehe. Omba, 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 omba moyo wa kusamehe. Naona nguvu za Bwana, maana wengine wamepoteza nguvu za maombi ndani yao, hawana tena nguvu ya kuomba, hawana tena upako ndani yao, hawana tena hamu ya neno la Mungu ndani yao, kwa sababu ya ile hali ya kutokusamehe. Mwambie Bwana, ninaomba moyo wa kusamehe hata yule aliyeua ndugu yangu, hata yule aliyeua watu wa nyumbani kwangu, hata yule aliyefanya ubaya nikamuona, hata yule ambaye niliwahi kusikia alikuwa sababu ya maisha yetu kuharibika. Ninaomba rehema juu ya watu wote, nipe moyo wa kusamehe. Ninaomba moyo wa kusamehe. Mama, omba moyo wa kusamehe. Dada, omba moyo wa kusamehe.
Unafungua milango ya wewe kurejea kwenye kula mema. Unafungua milango ya wewe kurejea kwenye uzima wa afya yako. Afya yako imepigwa, usikubali ufe kijinga jinga kwa kutokusamehe. Omba rehema, mwambie Bwana, kwa nini elimu yangu inadharauliwa? Kwa sababu umekuwa na hali ya mashindano, una hali ya kusamehe. Omba roho ya kusamehe, omba roho ya kusamehe. Nasikia Mungu akisema na mtu mahali, omba roho ya kusamehe. Mwachilie huyo mtu, mwachilie huyo mtu. Omba roho ya kusamehe, hata kama ni mimi hapa, nisamehe. Omba roho ya kunisamehe, omba roho ya kumsamehe baba yako, omba roho ya kumsamehe mama yako, omba roho ya kumsamehe dada yako, kaka yako, ndugu zako. Omba roho ya kusamehe. Naona neema ya Bwana Mungu wetu, tunaomba roho ya kusamehe, roho ya kusamehe, roho ya kusamehe. Ile Bwana, hata ile mbegu shetani aliipanda dhidi ya maisha yetu ikaondoke. Ile mbegu ambayo shetani alipata mlango akalivoroga familia zetu, akazivoroga familia zetu, nyumba zetu. Oh Mungu wa Israeli, ninaomba majira haya ya mchana wa leo, neema yako, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe. Nimsamehe yule asiye na moyo wa upendo kwangu, na moyo wa hila, aliyebeba hila, ili kuruhusu upanga wako na ghadhabu yako juu yake. Ninamsamehe, ninamsamehe. Omba rehema, omba rehema juu ya nchi, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe juu ya Watanzania ndani yao. Ninaomba moyo wa kusamehe kwa Watanzania na moyo wa toba kwa Watanzania. Baba, ninaomba, maana Tanzania imezidi kuwa mbaya kwa sababu ya hali ya kutokusamehe. Hakuna moyo tena wa rehema. Tunaomba tuombee moyo wa rehema, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia, wa kuachilia. Watu wengi wanateseka kwa sababu tumewashikilia, tumewashikilia, hatujawaachilia. Bwana, naomba rehema, achilia moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe. Omba, mwambie Bwana, achilia moyo wa kusamehe, achilia moyo wa kusamehe. Kadri unavyopata moyo wa kusamehe, unaponya familia, unaponya biashara, unaponya uchumi wako, unaponya kazi yako, unaponya maisha yako. Omba moyo wa kusamehe, omba moyo.